Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Licha ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 27 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu huu 2018-2019 kukabiliwa na ukata mzito, wameweza kucheza michezo 32 na kushinda michezo 23 na kuweza kutoka sare michezo mitano na kupoteza jumla ya michezo minne. Dar es Salaam Young Africans wameweza kufunga jumla magoli 51 na kufungwa jumla magoli 22 na kuweza kufanikisha kukusanya pointi 74. Msimu huu katika michezo nyumbani wameweza kucheza michezo 16 na kushinda michezo 14, kutoka sare mechi moja na kufungwa nyumbani mchezo mmoja. Katika michezo hiyo Dar es Salaam Young Africans imeweza kufunga magoli 34 na kufungwa magoli 13 pekee katika uwanja wake wa nyumbani na kujikusanyia pointi 43 kwa mechi zote za nyumbani. Katika michezo ya ugenini, Dar es Salaam Young Africans imecheza michezo 13 na kuweza kushinda michezo 10, kutoka sare moja na kupoteza michezo mitatu, wakiwa wameweza kuweka nyavuni magoli 27 na kufungwa magoli 7 tu na kujikusanyia pointi 31 katika michezo hiyo ya ugenini. Kuelekea mchezo wao dhidi ya Azamfc hapo tarehe 29 mwezi wa 4 2019, ambao itakuwa ni mechi muhimu sana kwa pande zote mbili na itakuwa na Dar es Salaam Young Africans wakiwa ugenini. Hapo inatarajiwa soka la kibabe, soka kubwa, kwani hii ni dabi nyingine ukiacha ile ya Simba na Yanga, kwani Azamfc mara nyingi wamekuwa wakikaza sana wanapokutana na timu hizi za Simba na Yanga na kuweza kuleta matokeo ambayo mara nyingi wakati mwingine sio yale ambayo yanatarajiwa. Hivyo hii ni dabi kubwa sana kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azamfc ambayo itaweza kuleta picha ya Dar es Salaam Young Africans kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani hadi sasa ndio wanaoongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 74. Kupoteza mchezo huu dhidi ya Azamfc utaweza kushusha matumaini ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unatetewa na Simba Sports Club. Dar es Salaam Young Africans katika eneo la ushambuliaji itakuwa inaongozwa na mshambuliaji Kiwembe Heritier Makambo ambaye ana staili yake ya kushangilia ya kujaza upepo. Staili hii imekuwa maarufu sana baada ya kuianzisha kila wakati anapokuwa anaweka mabao nyavuni. Basi hizo ndio rekodi za Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo huo dhidi ya Azamfc hapo tarehe 29 mwezi wa 4 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.